The pain. You made my life so beautiful, my beautifier. You've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame. You've taken away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like you, my beautifier.
My beautifier, taken away the shame.
You have You've taken away, Made my life so beautiful, my beautifier.
Taken away the pain. Taken away the shame.
Taken away
Na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Neno la Bwana.
Yesu alisema, tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu, Mungu alifanya mume na mke. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu na mwanadamu asikitenganishe. Neno la Bwana. Na kwa sakramenti hii atawaneemesha na kuwaimarisha ninyi ambao mmekwisha kutakaswa kwa sakramenti ya ubatizo, ili muweze kudumisha uaminifu kati yenu na kutimiza shughuli zingine za ndoa. Ndio maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Emmanuel pamoja na Regina, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana, kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kupokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, mpeane mikono ya kuume kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Emmanuel, unampokea Regina awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Regina, unapokea Emmanuel awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Basi ukubaliano wenu huu ulioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu na mwanadamu asiyatenganishe. Tuwashangilie jamani. Unwe amekuwa mali yako. Mwekeni mali yako Bwana. Pige bushi waoneshe kama unaona. Unaona wanashangaa eti kupigwa bushi unaona. Umezoea huko vichakani. Basi tunazibariki pete ambazo sasa itakuwa ni ishara ya uaminifu wenu, sawa? Hizi pete mtakapovishana, hebu mtazame huko. Wewe Shinginesi, wanakukabidhi ulesi wako huyu kwamba tangu leo wewe ulesi wangu uko kwako.
Huyu naye anasema na usoja wa askari. Afande, unamkabidhi huyu. Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu kati yenu.
Mke wangu Regina, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Mume wangu Emmanuel, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Naweza kurudisha sasa. Nataka kuwapongeza. Halafu wapongezane, halafu na nyinyi wapongeze, msiwafinye. Wale mlikuwa mnatamani tamani, mnaangalia leo mseme kwa heri bwana. Sawa? Pongezane. Na wale wapambe mnaweza kwenda mkawapongeza.
Mfano wako umependa kujalia ulimwengu wa wingi wa baraka zako. Tunakuomba kwa unyenyekevu umbariki bibi huyu aliyefunga ndoa leo kwa sakramenti. E Bwana, mshushie baraka nyingi mama huyu pamoja na mwenziwe wa maisha, ili muda watakapofurahia pamoja baraka ya ndoa yao wapate watoto wengi waliongezee kanisa. Wakusifu wewe Bwana wanapokuwa na furaha, wakutafute wanapokuwa na huzuni, wafurahi kwamba wewe uko pamoja nao katika shughuli zao, upate kuwasaidia. Waone kwamba uko pamoja katika shida zao, upate kuwafariji. Wasali pamoja na Wakristo wenzao wanaokusanyika kusali, wajitambulishe kuwa mashahidi wako duniani, waufikie uzee wenye heri wakiwa na marafiki wengi, wafikie ufalme wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Poa. Eh? Eh, mwanangu.